الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث MOHAMMADYN بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله, leo ikiwa ni siku ya Aljumua, tutambue kwamba ni miongoni mwa masiku ambayo Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza tukithirishe kumswalia ndani ya siku hii. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. أيها المسلمون عباد الله, hakika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuunganisha na kutufanya kitu kimoja chini ya dini moja ambayo ni dini ya Uislamu. Hum ba'dha liawha al-asbab, walikuwa hawaishi kugombana, hawaishi kuvutana, wanapigana wao kwa wao kwa sababu ambazo hazina misingi. Lakini baada ya kutumilizwa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale ambao walikuwa ni maadui wakaishi zaidi ya ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Waislamu juu ya neema hii ndani ya maneno yake aliposema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ikumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu pale ambapo mlikuwa ni maadui mnapigana nyinyi kwa nyinyi, lakini baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaletea neema ya Uislamu mkawa ni ndugu, mnaishi pamoja, mnapendana. Kwa hakika nasi kilichotukusanya tukaonekana kuwa ni umma mmoja, ni jamii moja, ni watu ambao wanaelekea mwelekeo mmoja, si jambo jingine bali ni neematul Islam, ni hii neema ya Uislamu. Na hakika katika uzuri wa neema ya Uislamu ni Allah subhanahu wa ta'ala kutujengea misingi ya kupendana, ya kuishi kama vile ndugu, tunanusuriana, tunateteana, tunahurumiana na tunasaidiana. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Hivi mnaitambua historia kiasi gani masahaba wa Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanatanguliza zaidi upendo wa kiiman kuliko upendo wa kinasaba. Mtu yuko tayari kumuua baba yake mzazi, kumuua kaka yake, kumuua mjomba wake kwa kuwa anapingana na dini ya Uislamu, na upande wa pili anamkingia kifua mtu ambaye hana nasaba naye, mtu ambaye hana dini naye au hana udugu naye, lakini kinachomkusanya yeye na huyo mwingine anayemkingia kifua ni Uislamu pekee. Ndio maana alisikika msemaji anasema katika masahaba, abil islam la aba li siwaha idha iftakharu biqaisin au tamimin, mimi baba yangu ni Uislamu, Sina baadha mwingine tofauti na Uislamu. Watu wanapojifakhiri kwa makabila yao, mimi natoka kabila la Aus, mimi natoka kabila la Tamim, mimi kabila langu ninalojifakhiri kwalo ni kabila la Uislamu. Uislamu kwangu ndiyo kila kitu. Uislamu kwangu ndiyo suluhisho. Uislamu kwangu ndiyo njia. Ayuha almuslimuna ibadallah, udugu huu wa kiiman, udugu huu wa tauhid, udugu huu unaobebwa na bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni udugu wa thamani mno. Ndio maana kuna mambo sheria imetuwekea ili tuyafanye mambo haya, yatastawisha huu udugu, yataimarisha huu udugu, na utakuwa ni udugu wa ukweli, si udugu wa madai na maneno. Katika fursa ya khutba ya Ijumaa ya leo, inawezekana tukataja mambo kadhaa, ni machache kati ya mengi ambayo yanaweza kupewa jina la huququl ukhuwati alislamia, haki za udugu wa Kiislamu. Wewe ni ndugu yangu fil iman na mimi ni ndugu yako fil iman. Ni yapi ambayo tunatakiwa tuyachunge ili hii udugu katika dini uwe ni udugu wa kweli? Ni yapi ambayo tunatakiwa tuyabebe kama majukumu kufanyiana sisi kwa sisi ili udugu wetu uwe ni udugu madhubuti na uwe ni udugu wa kweli? Tunajua ndugu ambao wanahusiana kinasaba wamewekewa mambo mbalimbali katika sheria ambayo wakiyazingatia udugu wao utakuwa na thamani na itakuwa ni sababu ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wamewekewa haki za kurithiana, wamewekewa haki za kulinda udugu, silatul arham, na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Na huu udugu wa kiiman vile vile una huquq na una wajibat. Kuna mambo ya kuyachunga, kuyatekeleza, kuyafanya. Miongoni mwa hayo, la kwanza ni hifdhu irdhi akhika, uilinde na uichunge heshima ya ndugu yako katika iman. Ndugu yako katika iman ana heshima yake, ana nafasi yake. Wewe unatakiwa uwe msaada katika kuilinda heshima yake na hadhi yake na utu wake. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Hajjatul Wadaa, ikiwa ni hija yake ya kwanza na hija yake ya mwisho. Aliwahutubia masahaba khutba ndefu na aliwapa maelekezo muhimu sana. Katika yale aliyoyasema kwenye mnasaba huo, aliwaambia: ayuhan nas, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haram, bimaana ni vitu vya kuheshimiwa. Si halali kwa Muislam kuimwaga damu ya Muislamu mwenzake, si halali kwa Muislam kuichukua mali ya Muislamu mwenzake, kama ambavyo si halali kwa Muislamu kumvunjia heshima Muislamu mwenzake pasi ni haki. Anasema alayhi salatu wassalam, kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila Muislam ni haramu juu ya Muislamu mwenzake kuimwaga damu yake, kumnyang'anya mali yake, lakini vile vile kumvunjia heshima yake. Hakika heshima ya Muislam ni kitu chenye thamani sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaiangalia Al-Kaaba, Al-Kaabatul Musharrafa, qiblatul muslimin, anaiambia wewe Kaaba, hakika una hadhi, una thamani, una heshima kwa Waislamu, lakini heshima na irdhi ya Muislam ni muhimu sana kuliko heshima yako. Al-Kaaba, heshima ya Muislamu ni kubwa zaidi kuliko heshima ya Al-Kaaba. Leo ni nani katika Waislamu la yaarifu makanat Al-Kaaba, qiblatul muslimin, mahbatul wahyi? Ni nani katika Waislamu hatambui heshima ya Al-Kaaba? Ndiyo sehemu ambayo tukiswali tunaelekea, ni mji ambao aliishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wahyi ukateremka katika mji ule. Ni sehemu ambayo imeswaliwa na mitume mbalimbali akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mambo kadhaa wa kadhaa ya kihistoria yamefanyika katika eneo lile kuonyesha heshima ya eneo hilo. Lakini pamoja na hivyo bado heshima ya Muislam ni kubwa zaidi kuliko heshima ya Al-Kaaba. Kwa hiyo leo itakuwa ni arun thumma arun thumma ar, ni aibu kisha fedheha. Muislam awe nambari wani katika kuivunja heshima ya Muislamu mwenzake. Bal innal ba'dha Yasauna fi dhalik, bali baadhi ya Waislamu himma yao wanahangaika, wanakwenda wanarudi, watamuharibiaje fulani, wataiharibuje picha ya fulani na muonekano wake katika jamii, watamfanyaje fulani aonekane hana hadhi, hana maana, hana heshima. Haya ni mambo ambayo yanafanywa na Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake. Walmatlub, ile hali kinachotakiwa ni Muislamu kuilinda heshima ya Muislamu mwenzake. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mambo mengi ameyakataza na kuyaharamisha. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ambayo yanakwenda kugusa utu wa mtu, na mtu mwenyewe ni Muislamu. Katika yale aliyoyaharamisha ni pamoja na kusengenya. Katika yale aliyoyaharamisha ni pamoja na usabasi. Katika yale aliyoharamisha ni pamoja na kumramba mtu kisogo. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam anawatahadharisha masahaba, anasema jiepusheni na kusengenya, jiepusheni na kuwataja ndugu zenu kwa mabaya pale wanapokuwa hawapo, kwa sababu hili linakwenda kupunguza hadhi zao na heshima zao katika macho ya wale ambao mnawatajia mabaya yao, na makatazo mengine mbalimbali, ili heshima ya Muislam ibaki kuwa ni sehemu ya kutunzwa, ni sehemu salama. Bali ukienda zaidi ya hapo, katika yale ambayo dini imeyapa kipaumbele kuyahifadhi na kuyatunza ni pamoja na heshima ya Muislam. Ndiyo maana kuna hududi zimewekwa, kuna adhabu zimewekwa kwa yule ambaye ataivunja heshima ya Muislamu. Kuna jambo linaitwa alqadhfu, kusingizia, na hususan mtu anapomsingizia ndugu yake kuwa amezini au madhambi mfano wa zinaa kama vile liwat. Allah tunusuru na atulinde. Inapotokea Muislamu kamsingizia Muislamu mwenzake na hakuna ushahidi wa kutosha, huyu hukumu yake katika Uislamu anapigwa bakora 80. Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam adda alqadhfa min kabairi dhunub, amezingatia kosa la kusingizia ni katika makosa makubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Qila wama hunna ya Rasul Allah, aliwahi kutahadharisha akasema, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akaulizwa ni yapi hayo madhambi saba ya Rasul Allah? Akataja, lakini katika yale aliyoyataja, faqala alayhi salatu wassalam, wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat. Katika madhambi makubwa ni pamoja na kuwasingizia wanawake waumini kuwa wamefanya machafu na mabaya, ile hali wameghafilika na mlango huo, wala hawapo huko. Kwa hiyo ni dhambi kubwa Muislamu kumsingizia Muislamu mwenzake maovu. Ni kwa nini dhambi kubwa? Kwa sababu linakwenda kugusa heshima ya Muislamu, linakwenda kugusa utu wa Muislamu, linakwenda kugusa hadhi na makana ya Muislamu katika macho ya Waislamu wenzake. Kwa hiyo ili udugu wetu ustawi ni pamoja na kuilinda haki hii. Wewe unatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuilinda heshima ya ndugu yako katika imani. Ndiyo maana maelekezo ya sheria, inapotokea umekaa kwenye kikao watu wanasengenya, tunaambiwa ni moja kati ya mawili, ima uzuie usengenyaji usiendelee, na kama huwezi kuzuia uondoke, kwa sababu ukibaki ile hali umenyamaza unasikiliza, maana yake umeridhika ndugu yako aendelee kusasambuliwa, aendelee kufedheheshwa. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi. Sema, waambie msimsengenye ndugu yenu katika imani. Ni nani ambaye miongoni mwenu hana aibu? Ni nani ambaye miongoni mwenu hana makosa? Ni nani ambaye miongoni mwenu amekamilika? Hayupo katika wanadamu. Kila mmoja ana yake madhambi, kila mmoja ana zake taksir. Kwa hiyo ni aula zaidi Muislamu kuangalia mapungufu yake, kuangalia aibu zake, kuliko tunapokaa vijiweni tukaanza kumsema fulani faala wa fulanu kadha wa fulanu kadha. Tunajibebea mzigo wa madhambi, ili hali muda huu tungeutumia vizuri katika kuzitathmini nafsi zetu. Jambo la pili Katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, ili udugu wa Kiislamu uendelee kuimarika, ni husnu dhanni bihi, kumdhania ndugu yako Muislamu dhana njema, kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kusema dhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini dhana njema. Mtafutie udhuru ndugu yako katika imani. Unapoliona jambo huenda halina taswira nzuri, lakini wewe lipe taswira nzuri, la'allahu kadha, la'allahu kadha, huenda kafanya hivi kwa sababu ana hili, huenda kafanya hivi kwa sababu ana lile. Mtafutie udhuru ndugu yako katika imani, na huu ni wajib, ni lazima ufanye hivyo, sio ombi hili, ni lazima madamu ni ndugu yako katika imani. Na muumini siku zote ni mtu wa kudhaniwa dhana njema. Kwa hiyo panapotokea utata fulani, kabla hujamuingiza katika tuhuma, mtafutie nyudhuru kwamba labda kapita hapa, nimemuona yuko na mwanamke fulani, inawezekana akawa dada yake, inawezekana akawa mke wake, inawezekana akawa shangazi yake. Sio nimuona Muislamu mwenzako anapita ameongozana na mwanadada, hujui wanahusianaje, inakuwa ni fursa ya kuanza kumsema, anajifanya mcha Mungu sana, kapita hapa yuko na mwanamke, wanaongea tu, wanacheka, inawezekana hata ni mama yake mzazi. Baadaye unakuja kubaini wewe unaingia katika fedheha, unapata wakati mgumu wa kumwomba radhi ndugu yako katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, enyi mlioamini jiepusheni na wingi wa kudhania, hakika baadhi ya dhana na dhana zilizo nyingi ni sababu ya kuingia katika madhambi. Iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith, maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa anawapa mwanya Waislamu kuwatengenezea dhana mbaya Waislamu wenzao. Hata na wewe hutakiwi kuwapa mwanya ndugu zako kudhania dhana mbovu. Siku moja amesimama na mkewe kwenye mlango wa msikiti Bi Safia radhiallahu ta'ala anha, akiwa katika kipindi cha itikaf, na mke wake amekuja kumtembelea, labda kwa mahitajio fulani, amemletea masurufu au mfano wake. Wakati anatoka akamuaga mpaka kwenye mlango wa msikiti. Wamesimama wanamalizia maneno, wakapita masahaba wawili. Falamma raa ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asra'a fil mashi wal khuta, walipomuona mtume wakaongeza mwendo, wakachapuka. Bwana mtume akamwambia, ala rislikuma hadhihi zawjati Safiya, jamani polepoleni, huyu ni mke wangu, ni Bi Safia huyu, hakuna haja hata ya kuongeza mwendo, huyu ni mke wangu niliyesimama naye, huyu ni Bi Safia. Masahaba akasema, ya Rasulullah, subhanallah, kulikoni? Bwana mtume alijua, akawaambia, nachelea sheitan asiwatie wasiwasi baadaye, kwani hakika anapita mapito ya damu katika kiwiliwili cha mwanadamu. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si sehemu ya kudhaniwa dhana mbaya. Na yoyote ambaye atamdhania dhana mbaya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameutia katika mashaka Uislamu wake. Lakini hapa anatupa funzo kwamba Muislamu usimdhanie dhana mbaya Muislamu mwenzako, na wewe Muislamu usitengeneze mazingira ya Waislamu wenzako kukudhania dhana mbaya. Fa husnu dhanni bi akhika almuslim haqqun, kumdhania Muislamu mwenzako dhana njema ni haki, ni wajib, ni takwa la kisheria. Al-amru thalith, jambo la tatu katika yale ambayo ni haki za udugu wa kiiman, at-tanasur, ni kunusuriana, kuteteana, kulindana. Lakini huku ni kulindana pale ambapo tuna haki ya kulindana. Tunapozungumza kulindana na kuteteana, bimaana mwenye haki apewe haki yake na tumtetee katika hilo, asiyekuwa na haki asipewe hiyo haki na tutetee hiyo haki asiipate, maana si haki yake. Hadha huwa tanasur. Bimaana Muislamu mwenzako anapokuwa na haki mkingie kifua, lazima apewe haki yake. Lakini anapokuwa anadhulumu, anakitaka ambacho hakina haki na yeye, hutakiwi kuwa upande wake kwamba lazima apate, huyu ni ndugu yangu katika imani. Hapana, hiyo si haki yake. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, Mnusuru ndugu yako katika imani, sawaan anadhulumu au anadhulumiwa. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, tunajua jinsi ya kumnusuru akiwa anadhulumiwa, tutamzuia yule dhalim asimdhulumu, lakini tunamnusuruje yeye akiwa ndiye mwenye kudhulumu? Faqala tahjizuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fadhalika nasruhu, unatakiwa umzuie, umkinge asifikie kumdhulumu mwingine, na hapo ukifaulu utakuwa umemnusuru. Kwa hiyo Waislamu katika kuulinda udugu wao wa kiimani, yansuru ba'dhuhum ba'dha, wananusuriana wao kwa wao. Na tunapozungumza at-tanasur, tunatakiwa tuelewe hili swala kwa mapana yake. Tunaamini kila mmoja kwa nafasi yake anayo nafasi ya kumnusuru ndugu yake katika imani. Mara nyingine unaweza kumnusuru kwa yako maneno yakasikika yakafanya kazi. Unaweza kumnusuru kwa yako mali ikafanya kazi. Unaweza kumnusuru kwa cheo chako. Una cheo, una nafasi, ukisema unasikika, unatiiwa, sema kwamba huyu jamani mnamuonea, msifanye hivi. Sehemu yoyote utakayokuwepo, iwe ni katika kazi za kijamii au kazi za kinchi, serikali. Inawezekana wewe ni mheshimiwa, labda unafanya kazi kituo cha polisi, ameletwa mtu unaona kabisa huyu anadhulumiwa, usinyamaze na unaona dhulma inafanyika. Jamani, mnavyofanya si haki. Kwa hiyo kama una mamlaka, zuia hiyo dhulma isifanyike. Kama huna mamlaka lakini unaweza kusema, sema. Unsur akhaka dhaliman au madhluma. Lakini tunapozungumzia at-tanasur, upande wa pili tunakinga dhulma. Tutambue kwenye nukta hii kwamba dhulma haifai, sawaan anayedhulumiwa ni Muislam au si Muislam. Dhulma haifai sawaan anayedhulumiwa ni Muislamu au siyo Muislamu. Hili tunatakiwa tulielewe vizuri. Baadhi ya watu kwa udhaifu wao au mfano wake wanaona kumdhulumu Muislamu ni vibaya. Kuwa Muislamu kuna ubaya gani kumdhulumu? Dhulma ni dhulma tu, haijalishi uliyemdhulumu ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu maana ya dhulma ni nini? Ni kufanya kile ambacho huna haki ya kukifanya. Umechukua mali ya mtu na huna haki ya kuchukua mali yake. Kwa hiyo mmiliki wa mali ni mmiliki, haijalishi ni mu'min au si mu'min. Kuichukua mali yake bighairi haqqin, hii ni dhulma. Na anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Chunga sana na dua ya aliyedhulumiwa, kwani haina kizuizi kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun. Hii si hadithi eh? Mshairi anasema tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanam. Umedhulumu, unalala usingizi mzuri, lakini tambua Allah subhanahu wa ta'ala hajalala, kama ambavyo uliyemdhulumu naye halali anakuombea mabaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema hakika nitamnusuru aliyedhulumiwa hata baada ya muda mfupi. Alhaqu arrabi', haki ya nne katika haki za udugu ni at-taawunu, kusaidiana. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika nyinyi Waislamu ni taifa moja, ni umma mmoja. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza ule umoja na ukaribu wa Waislamu kwa mifano mizuri inayobainisha bayana iliyokamilika. Anasema alayhi salatu wassalam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wassahari. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusaidiana kwao ni mfano wa kiwiliwili cha mtu mmoja. Inapotokea kuna kiungo kina maumivu, basi mwili mzima haulali, unashiriki nao katika kupata machungu ya yale maumivu ambayo kiasili yapo kwenye kiungo kimoja tu. Hakadha almu'minun, hakadha almuslimun, hivi ndivyo Waislamu walivyo, na kama hawapo hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha wa shabbaka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina asabi'ihi.
Bwana Mtume aliwahi kusema mu'min kwa mu'min mwenzake ni mfano wa jengo moja, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, wanapeana nguvu wao kwa wao. Kisha Bwana Mtume akakutanisha vidole vyake kuonyesha ni kiasi gani Waislamu ni kitu kimoja. Umoja huu unatutaka tuwe tunasaidiana. Muislamu mwenzako anapokuwa na dhiki na tabu, amekwama, na wewe unaweza kumtatulia hiyo dhiki, msaidie. Ni kheri kubwa utakuwa umefanya na malipo makubwa utayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika muktadha huu ni vyema pia tukatoa nasaha ama ushauri. Tunaishi katika zama ambazo hata akija mtu kumsaidia unajiuliza maswali 1000, na inawezekana ukapita njia 1000 ili umsaidie, kwa sababu dunia imebadilika, lakini kiuhalisia tuliyobadilika ni sisi. Tunaishi katika zama ambazo mkweli hajulikani na muongo hajulikani, na inawezekana muongo akawa mfasaha zaidi kuliko ambaye ni mkweli. Sasa huu uwe ni shauri kwa wale ambao wana shida zao, uwe ni mkweli katika kile ambacho unakililia, isije ikafika wakati wale wenye kustahiki kusaidiwa wakakosa kwa sababu yako wewe ambaye umewaharibia. Ni wangapi katika Waislamu wamelizwa? Anakujia mtu mara nyingine unamuona mgonjwa hoi bin taaban, hata kutembea hawezi, lakini unaweza kukutana naye mkoa mwingine, sehemu nyingine, ndani ya muda mfupi mzima na miguu yake. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Hakika mtihani ni mkubwa na balaa ni kubwa, lakini yote kwa yote, pamoja na utapeli uliopo, pamoja na udanganyifu uliopo, bado Muislamu ana haki ya kusaidiwa na Muislamu mwenzake. Haya ni maelekezo ya Qur'ani, kitabu cha Allah, na ni maelekezo ya sunna, maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatun 'ala almu'minina a'izzatun 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Munasaba wa hii aya, adhillatun 'ala almu'minin a'izzatun 'ala alkafirin. Siku zote mu'min anakuwa ni mpole kwa mu'min mwenzake. Tatizo la ndugu yake ni tatizo lake, shida ya ndugu yake ni shida yake, mtihani wa ndugu yake ni mtihani wake. Kwa hiyo ni lazima Waislamu tusaidiane pale tunapotakiwa kusaidiana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Ibadallah, nakuhusieni tena baada ya kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kuhusiana ucha Mungu ni wasia wa thamani, lakini pia ni wasia wa kihistoria. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kwamba ucha Mungu ametuhusia sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ambavyo aliwahusia waliopewa kitabu kabla yetu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Jambo la mwisho la kuhitimisha, kwa kuwa muda tayari umeshadhiki, katika haki za Muislamu juu ya Waislamu wenzake ni at-tanasuh. At-tanasuh maana yake kupeana nasaha. Unapoona ndugu yako katika iman anateleza, mshike mkono. Unapoona anasahau, mkumbushe. Unapoona anaghafilika, mzindue. Usimwache ukamwangaza na jambo lake kwamba anajifanya mjuaji, muache atakwenda kuona cha mtema kuni. La, hapo wallahi utakuwa umemfanyia khiana. Kama unaona mapito anayopita si sawa, mweleze. Akifanya ukaidi, umeshatekeleza wajibu wako. Kama unaona mwenendo anaokwenda si mwenendo wa sahihi, anamkosea Allah azza wa jal, mshike sikio, mwambie unachofanya si cha sawa. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia katika maneno yake adhim, ad-dinu nasiha, hakika dini ni kupeana nasaha. Hakika dini ni kupeana nasaha. Na sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni umma ambao tumepata ubora, na katika sababu kubwa za kupata ubora huo ni kule kunasihiana sisi kwa sisi. Kuntum khaira umma Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, wa tanhauna 'anil munkari, na mnakatazana maovu. Kwa hiyo usimwache Muislamu mwenzako anaangamia, unamuona na una uwezo wa kumwokoa. Usimwache Muislamu mwenzako anakosea na unajua anakosea, una uwezo wa kumnasihi, unamuacha anaendelea kukosea. Na kila mmoja katika nafasi yake anao wajibu wa kumnasihi ndugu yake katika imani. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Miongoni mwa hizo anasema wa idha stansahaka fansah la, na pale anapokutaka nasaha mnasihi. Lakini nasaha si mpaka utakwe. Unapoona hapa nahitajika nitoe nasaha, toa nasaha. Hakika hii ni haki ya msingi sana miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Baba katika familia yake, mlango huu unamhusu. Mwalimu katika madrasa yake, mlango huu unamhusu. Imamu kwa waumini wake, mlango huu unamhusu. Mtawala kwa wale anaowasimamia, mlango huu vile vile unamhusu. Kwa hakika itakuwa umeridhia kosa la Muislamu mwenzako pale unapomuona anaharibu na unaona unajua anaharibu, unaweza kumpa nasaha, lakini ukanyamazia hilo kosa. Ingieni sokoni hapa, ndio sehemu ya karibu ambayo tunaweza kuitolea mifano. Ukizungumza na wafanyabiashara wa sokoni, hili ni soko la mfano, lakini naamini haya ni masoko yote. Kuna madudu mengi sana yanafanyika na wafanyabiashara wa Kiislamu wanajua, lakini kila mtu kimya, hakuna ambaye anamshika sikio Muislamu mwenzake. Watu wanaghushi katika vipimo kawaida tu, watu wanauza kwa viapo, tena viapo vya uongo kawaida tu. Watu wanafanya makosa mengine mbali mbali katika masoko, na tunaonana wakati tunafanya, lakini hakuna mwenye ujasiri wa kumnasihi ndugu yake katika imani. Haya tunayajua pale ambapo na wewe imamu au mwalimu unakuwa katika pirka pirka za kutafuta kibanda, utaambiwa na wale wanaokupenda, shekhe bana, huku huwezi. Siwezi, kuna nini jamani, mnatafuta riziki na mimi nataka nitafute riziki, huku tunaweza sisi tu. Ina maana watu wanajitolea ushahidi, sisi tumezoea madhambi, lakini nyinyi bado freshi, madhambi hamyawezi, bakini huko huko misikitini. Kama mnajua kuna madhambi, kwa nini msipeane nasaha? Hakika itakuwa tumeporomosha haki katika haki za udugu katika imani. Haya ni machache kati ya mengi miongoni mwa haki ambazo Muislamu anatakiwa azichunge kwa Muislamu mwenzake ili ule udugu wa kiimani uimarike. Si vibaya tukayarudia tena kwa mukhtasar. Tumesema miongoni mwa haki hizo ni pamoja na kuilinda heshima ya Muislamu mwenzako, lakini vile vile kumdhania dhana njema Muislamu mwenzako, pamoja na kumnusuru Muislamu mwenzako anapokuwa anadhulumu au anapokuwa anadhulumiwa, lakini pia kumsaidia Muislamu mwenzako kwa sababu sisi sote ni ndugu. Mwisho tukahitimisha na suala zima la kupeana nasaha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.